Daraja na kiasi cha fedha kinachohitajika ni zaidi ya bilioni 7. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wetu wa Mkoa, tunaomba uondoke na picha hiyo katika jimbo la Babati mjini. Mheshimiwa Mkuu wetu wa Mkoa, mimi kama kijana nikuombe jambo moja. Ninakuomba kupitia wataalamu hawa. Ninachokiomba tufike mahala tupate kipaumbele cha mkoa wetu ni nini? Kama ni kilimo, kama ni viwanda, kama ni chuo, tupate kitu kimoja wataalamu watusaidie kutengeneza, na mkuu wa mkoa ikikupendeza utuite wabunge na chama mtufunde nini tukakipiganie katika mkoa wetu kitakachofungua fursa kubwa ndani ya mkoa, pamoja nje ya kila jimbo kuwa na mambo yake. Kama ni barabara moja ambayo tukapigania kwa kiwango, kama ni cha lami ambayo itakayofungua biashara ndani ya mkoa tujue, kama ni vyuo, chuo gani ambacho kitatusaidia, kwa sababu watoto wetu wakifika form 6 wengi wanatoka hawaingii. Kwa hiyo tupate kitu kimoja kitakachoendelea kuingiza watu ili tuweze kujinyanyua kiuchumi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi najua wataalamu wana mengi, ukikaa nao watuambie sasa nje ya ubunge wa majimbo na mambo mengine, kama mkoa ni lugha gani tukaiombe serikali, na ninaamini kupitia wewe tunaendelea kukuomba, tunajua umahiri wako wa kazi, tusaidie kuendelea kuwavuta wawekezaji, lakini kuwapa moyo wawekezaji wa ndani ambao ni hawa wafanyabiashara, kuwarahisishia mazingira ili waweze kuendelea kusaidia mkoa wetu. Mheshimiwa Mkuu wetu wa Mkoa, niwaombe sasa wenzangu wataalamu, wafanyabiashara, wadau mbalimbali ambao mko hapa. Mheshimiwa Mkuu wetu wa Mkoa huyu tunahitajika tumpe ushirikiano wa kutosha yeye pamoja na rasi, ili wote tuweze kuongea lugha ya maendeleo katika mkoa wetu na tuweze kubadilisha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkoa wetu ni wa siku nyingi. Mpaka sasa mkoa wetu unaitwa ni mkoa mpya. Mkoa wetu bado haujachangamka, hatuwezi kufananisha na Simiyu mkoa wa juzi. Tunahitaji kupiga hatua, tunahitaji kwenda mbele, lakini tunahitaji kushirikiana na wewe. Tunakuomba utusaidie katika mkoa wetu. Wafanyabiashara hawa wako tayari, wadau hawa wako tayari, sisi tuko tayari. Tupeni mpango mkakati, nini tukaongee, tuongee lugha moja kama mkoa. Lakini niwaombe, mkuu wa mkoa wetu huyu ni aibu, badala ya ongelea mambo mbalimbali makubwa anaanza kuongelea masuala ya ubakaji. Niombe hebu hili tulibebe pamoja. Swala la ubakaji katika mkoa wetu, ukiwa kwenye biashara yako, ambia wafanyakazi wako wa chini, kila mtu katika nafasi yake, katika mamlaka aliyokuwa nayo, ashushe ujumbe chini, tusione aibu. Iwe ni ajenda yetu ya sisi tumalize hili jambo, ili viongozi hao wetu wakubwa wanapokuja wasifanye mambo mepesi kama haya. Mkuu wa mkoa, niishie hapa, lakini nikuahidi kama ambavyo nimekuahidi kwenye ziara yako, sisi vijana wa Manyara tuko tayari kushirikiana na serikali kukiwa na jambo lolote, muda na saa yoyote. Mimi kama mbunge wao wa vijana niko tayari kuhamasisha kwenye jambo lolote ambalo litakuwa na maslahi na mkoa wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakuomba sana, tunajua wewe ni rahisi sana kumfikia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunakuomba asisite kutuletea miradi mikubwa katika mkoa huu wa Manyara ili kuweza kufungua na mkoa huu usiendelea kuonekana ni mkoa chakavu na kuendelea kuitwa mkoa mpya. Mheshimiwa Mkuu wetu wa Mkoa, ninakushukuru sana kwa kunipatia nafasi ya